Yeah, karibu Njiapanda Technologies. Baada ya kudownload Advanced Student Management System, hilo folder itaenda moja kwa moja katika download yako. Sasa tuone namna ya kuitoa kwenye download na kuiweka kwenye kompyuta yako baada ya kuwa tayari umeinstall server kama tulivyoona katika hatua iliyopita. Kwa utaenda moja kwa moja kwenye folder zako, utaangalia kwenye download na kwenda kwenye folder. Unaweza ukaenda tu kwenye start, alafu ukaenda kwenye computer. Kwenye computer kwa upande wa pembeni huku kuna sehemu ambayo imeandikwa download, au unaweza kunavigate download, utaklik mara moja. Humu ndani tutatafuta folder letu ambalo ni Advanced Student Management System. Hii hapa imekuja Advanced SMS. Kwa hiyo uta right click au baada ya right click uta copy. Baada ya kucopy utakuja utapaste kwenye desktop yako, uta right click utapaste. Tayari lile folder yetu ambayo tumedownload ili hapa. Baada ya kuwa nalo hapa, uta right click au uta click mara moja kama nilivyofanya hapa, kisha uta right click, uta select hapa kwenye extract all. Baada ya hapo itafungua window kama hii, utasema extract na kushow file when complete. Baada ya muda mfupi kulingana na execution ya kompyuta yako, ya hii hapa tayari imefungua. Baada ya kufungua itakuonyesha ndani yake kuna Advanced System Management, Student Management System. Kwa uta double click itafunguka faili mbili, folder hizi mbili. Hii ya kwanza ambayo ni desktop, uta double click, ndani yake kuna vifaili vinne. Hapo utavichagua vyote, uta click kimoja kisha uta press control, uta click vingine, au uta control A, na maana uta control all, uta right click, alafu utachagua option ya kucopy, alafu uta minimize au uta cancel hii, utakuja uta paste hapa kwenye desktop. Kwa desktop yako itakuwa na haya mafaili manne ambayo ya kwanza database, la pili start, la tatu start, la nne before start. Hizi nne lazima uwe nazo. Tukimaliza hapo, tutarudi kule katika folder letu la advanced ambalo ndo hili hapa liliwekwa hapa. Hapa ndani tumechukua hii desktop, kwa sehemu iliyobaki ni hii ambayo ni advanced. Tutai right click kisha tutaicopy. Baada ya kucopy, tutaenda kwenye this PC. Kama hii icon haipo, unaweza kutype hapa tu ukasema this PC kama unatumia Windows 10. Ukiandika this PC itakuja huku juu. Ikija huku juu desktop hapo, utaklik mara moja, utaenda kwenye C. Ndani ya C uta double click hapa kwenye XAMPP. Ndani ya XAMPP kuna hii htdoc, uta click mara moja kuiselect, kisha uta right click. Baada ya kuwa umeiselect, uta paste ile advance ambayo tumecopy kule. Kwa hiyo uta paste hapa, utaona kwambia copy complete. Kwa baada ya hapa itakuwa tayari tumesha install mafaili yote kwenye system yetu. Kwa kuna vitu viwili hapa. Cha kwanza hiki hapa ambacho kimeandikwa before start. Utaanza na hii, uta select mara moja, kisha uta right click, uta open with, uta select aina yote ya browser ambayo unatumia. Mimi natumia Google Chrome, kwa nita click ku open with Google Chrome. Niki open hapa inaweza ikachukua muda kidogo, sekunde chache kama ilivyochukua hivi sasa. Nita maximize.
Hapa maelezo yanasema click here for setting up this computer as a server for the system. Kwa hiyo hapa kwenye haya maandishi nita click mara moja. Baada ya kuclick huku itaanza kuzunguka hivi, nitaiacha izunguke mpaka itakapomaliza. Itakapomaliza itani prompt kwenye window nyingine kuniashiria kwamba hii kompyuta sasa inaweza kutumika kama server tayari kwa kuweza kuingiza data zetu. Ya, hii hapa inanionyesha tayari kompyuta imeshatengenezwa kama server, naweza kutumia system. Na kutest nitaandika admin na kisha nitaandika password yangu ya mwanzo ambayo ni admin, nita login. Tayari system yangu iko tayari kuanza kufanya kazi. Ya, sasa kama nimetoka, nimecancel kabisa system, ina maana nitakapokuja kuanza upya sitatumia tena hii. Hii itatumika siku ya mwanzo tu. Kwa hiyo nitakuja hapa kwenye hii start, ndio nitakayokuwa na open au nitakuwa na double click kisha na click hapa kwenye image inaanza. Kwa siku nyinginezo kuanzisha hii system nitakuwa na double click hapa na click hapa, naingiza password yangu na username yangu, naendelea. Asante, tukutane kwenye sehemu inayofuata ambayo ni ya kuona namna gani tunaweza sasa kuanza kutumia hii system. Asante kwa kusikiliza.